Yes, haya bwana. Sasa mchezo dabi isiyokuwa na kipengele imekuwa na kipengele leo tarehe 8 mwezi wa 3 ya mwaka 2025. Ni miongoni mwa dabi ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu kubwa sana, lakini dabi hii hatimaye imekuwa na kipengele mara baada ya Simba Sports Club kudai kwamba walinyimwa ya kuingia katika dimba la Mkapa pale kufanya mazoezi na hatimaye kuweza kuandika barua kwa shirikisho la soka Tanzania TFF. Na by the way, bodi ya ligi imekwisha kuwajibu kuhusiana na hicho na kwamba mchezo umeahirishwa na vitu kama hivyo kutokana na Simba Sports Club kunyimwa haki yao, na wanadai kwamba maafisa wa Young Africans ndio ambao waliwanyima kuingia uwanjani siku ya jana. Na kanuni zinasemaje? Ni kwamba timu mgeni afanye mazoezi kabla ya siku moja kabla ya mchezo na vitu kama hivyo. Hoja hii imesikilizwa na TFF, I mean bodi ya ligi imekwisha ahirisha mchezo huu. Sasa upande wa pili wa Young Africans kipengele kimekuwa hapa kwa sababu nimepitia posti zote za Young Africans kwa siku ya leo. Unaona hiyo hapo inasema kwamba muda wa burudani umekaribia, sogea Benjamin Mkapa mwananchi na vitu kama hivyo. Na mashabiki kama ambavyo unatazama hapo, yes, mambo yako hivyo. Lakini sasa kilichonishangaza zaidi ni kwamba wachezaji wa kikosi cha Young Africans hawa hapo na watazama wametimba uwanjani na vitu kama hivyo, na posti yake imeandikwa tumewasili Benjamin Mkapa. Kipengele kinakuwa hapo, wenzao wasipotokea na vitu kama hivyo. Dabi imeahirishwa kwa mujibu wa bodi ya ligi, lakini Young Africans wao wameingia uwanjani. Unasemaje mtazamaji kuhusiana na hili? Tuambie, lakini hakikisha kwamba una subscribe. Taarifa zote zinazohusiana na dabi hii bana, tuko hapa tutakufahamisha.